Bottle different place, plastic different place, ndio?
Ni siku ya kufanya usafi katika shule ya chekechea ya Twashukuru kisiwani Lamu, Kenya. Kwa watoto huenda huu ni mchezo, lakini kwa Omar Ali lengo lake ni kutunza mazingira.
For swimming, we have like
Kabla waanze kuogelea, tunafanya usafi wa dakika 15 hadi 20. Matokeo ni mazuri kwa sababu tunafanya hivi kila Ijumaa. Ni vyema kuanza kuwahusisha wakiwa wadogo, ni kama mchezo kwao, lakini matokeo ni makubwa. Nafikiri katika sehemu nyingi Afrika tunakumbwa na tatizo la utupaji taka. Ni vizuri kuwafundisha wakiwa wadogo ili kunusuru hali ya kesho.
and they save the future.
Kama ilivyo katika mataifa mengine Afrika, Kenya pia inakumbwa na tatizo la taka. Hakuna mapipa ya taka katika maeneo ya umma na pia hakuna maeneo ya kukusanya taka. Lakini baada ya uchafu kuongezeka, watu wameanza kuchukua hatua mikononi mwao. Kuna miradi ya kukusanya taka na kuzitumia tena kwa njia tofauti kama anavyofanya Omar.
Alituambia tuokote takataka after takataka beach. Plastic niliokota chupa nne.
Kwa miaka 8 iliyopita, Omar ameshuhudia tatizo la taka likiongezeka na hilo lilimtatiza. Tafiti zimeonyesha kuwa bahari ya Hindi ni ya pili miongoni mwa bahari zilizochafuka zaidi duniani kote. Hii inawaathiri viumbe wa baharini na pia upatikanaji wa chakula kwa wanadamu. Kisiwani Lamu, Omar aliamua kuilinda bahari.
I was staying in one of these big boats by the seashore there. But one time the boat had an injury, a hole.
Nilikuwa katika boti moja kubwa ufukweni.
But when I came out the boat, it was bad, bad, bad.
Wakati mmoja boti hiyo ilikumbwa na tatizo. Niliposhuka kuangalia, niliona hali ikiwa mbaya sana.
Glasses, plastic, everywhere.
Glasi na plastiki zilitapakaa kila mahali na kulikuwa na watoto wakicheza karibu.
And there was kids playing around.
Niliingiwa hofu, hasa ikizingatiwa hakuna aliyewajibika.
And there was a lot of youth who were not doing it.
Nikaona ni vyema kuwahimiza watoto kufanya usafi katika eneo dogo tu wanakoweza kucheza.
So I thought maybe a good idea, motivate the kids to come up and clean up just for a small little area to have kids playing there.
Ndivyo ilivyoanza.
That's how it started.
Lakini Omar hakukusanya tu chupa, alizitumia katika ujenzi.
This is the school now. All the bottles are here.
Hii ndiyo shule, chupa zote ziko hapa. Wacha nikuonyeshe ndani. Darasa hili limejengwa kutumia takriban chupa 4500.
The problem is when we get the trash out of the sea, we bring into the land, there was nobody to pick them up.
Tatizo ni kwamba tukishaokota taka baharini, hakuna mtu wa kuzichukua.
Wakazi wengi wa Lamu ni wahafidhina. Wengi wao waliikataa shule iliyofunguliwa na Omar.
No one has done this kind of idea in Lamu. So that was they were really confused, the Muslim community.
Hakuna mtu amewahi kufanya jambo kama hili Lamu, kwa hivyo walikataa.
Me, I built the whole school with bottles of beer, wine, whiskey, everything.
Ni jamii ya Waislamu na nilijenga kutumia chupa za pombe, mvinyo, whisky, kila kitu.
But my idea is not about
Lakini si swala la pombe au mvinyo, ni swala la kuondoa chupa baharini na kuzitumia kwa njia nyingine nzuri.
the whiskey and the wine, is to get in the bottle of the community into a better useful.
Kadri muda ulivyozidi kusonga, wakazi walikubali kuwa chupa za pombe zinaweza kutumika katika ujenzi shuleni.
Mtoto wangu kwa majina yake ni Ranel Mzungu na alikuja hapa mwaka huu ndo mwanzo wa kuingia shule, sababu alikuwa hajaingia shule tangu kuzaliwa. Ninavyosikia raha mimi ni kuona kuwa watoto wamepata chanzo cha kuendelea na masomo yao, licha kwa masomo hata mazingira pia, sababu hii ndo mara yangu ya kwanza kuona hili mjengo design hii.
Wanafunzi hawalipi chochote kusoma katika shule ya Omar. Ina maana kuwa ufadhili kutoka kwa wahisani ni muhimu ili shule hii iweze kuendeleza shughuli zake.
I'm so thankful now that everybody is aware and come and try to help be positive about the situation.
Ninashukuru sana kwa kuwa kila mmoja sasa anaelewa, wanakuja kusaidia na wana mawazo chanya kuhusu hali hii.
Katika shule ya Omar, wanafunzi hawa wanajifunza mambo muhimu, si darasani tu, lakini hata nje ambapo bahari inahitaji usaidizi.